Mambo makubwa lazima uwe na maono makubwa. Ukitaka kuwa na mawazo makubwa lazima uwe na maono makubwa, lazima uwe na mawazo makubwa, sio madogo, kwa sababu Mungu wako ni mkubwa. Lazima uweze kufika hatua ya kuweza kuwaza kama Mungu anavyowaza, sio namna ya kibinadamu. Ukutana mtu ameokoka, kazi yake ni kulalamika uchumi, kulalamika maisha magumu, kulalamika serikali, kulalamika watawala. Naomba nikwambie, jua amefilisika kwa sababu amepigwa kiroho. Huwezi kwenda mbali. Amua kuweka mawazo masafi. Ngoja nikwambie kitu. Akili yako kama mwanadamu ni kama shamba, bustani. Bustani nzuri ambayo ndio akili yako kwenye ubongo. Ni bustani nzuri sana ambayo imeota maua mengi. Ukichukua chumvi, ndio sumu ya shetani, ukatia kwenye yale maua, maua yatanyauka. Ukichukua mbolea ukazidisha, maua yatafanya nini? Yatanyauka. Kwa linda sana huku, linda sana kichwa chako, usiruhusu uchafu uingie, kwa sababu vikishaingia uchafu, mikono itakuwa michafu, miguu itakuwa michafu, tumbo litakuwa chafu, kila kitu huwezi kutoka. Kwa linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndani yake ndiko kutoka chemchemi za uzima. Mithali 4:20. Usikubali kuingiza uchafu kwenye akili yako. Usikubali kuingiza mawazo mabaya kwenye akili yako, ndipo uponyaji wako utakapotokea. Nilikuwa naongea na watu fulani, wakasema, nimesikia sasa kuna vita kule Mashariki ya Kati, kati ya Waisraeli na Wapalestina. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli na Waarabu. Na wale Waisraeli wanakwenda wanafagia watu, wanawaua. Wakasema sasa uone kwamba ni dhambi. Nikasema siwezi kuhukumu, lakini jambo moja nalijua. Ukimwita Mungu katika shida yako, Mungu anafanya nini? Anasikia. Badala ya kulalamika, chukua hatua ya kuingia chumbani kwako, chumba cha siri. Baba, matatizo haya naona yamezidi, naomba msaada. Ugonjwa huu Bwana, naomba uniponye. E Bwana nisaidie. Naomba nikwambie, Mungu kama alivyomfanyia Yabesi,